Sisi ni wafuasi wa madhhab ya Shia Ithnai Asharia, ambapo huwa tunaadhimisha tukio muhimu na adhimu na lenye kuhuzunisha la kuuawa dunia mtukufu Al-Imam Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Tunapomzungumzia Al-Imam Al-Hussein, tunamzungumzia kwanza mjukuu wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni yule ambaye tunaambiwa katika vitabu ya kwamba ndiye bwana wa vijana watakaoingia peponi. Lakini pia tunapomzungumzia Al-Imam Al-Hussein tunamzungumzia swahaba katika maswahaba, na ndio maana mtakuta leo tunazungumza zaidi kuhusiana na swala la wale wote wenye kujua utukufu wa maswahaba, basi lazima waungane na mashia kwa kuomboleza kifo cha swahaba. Kwa nini tunamuomboleza sana Al-Imam Al-Hussein na wala sio maswahaba wengineo? Ndugu zangu, hii ni kutokana na aina ya kifo alichouawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram mwaka wa 61 Hijiria. Kifo cha kuhuzunisha, kifo cha kusikitisha. Lakini haya yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wema unasimama katika jamii, mambo mema yanasimama katika jamii, dhulma inaondoka katika jamii. Kwa hiyo sisi kuadhimisha tukio hili kwa matembezi kama haya na vikao kama hivi ni kwa ajili ya kuizindua jamii ya kwamba leo ameuawa yule ambaye siku zote alikuwa akisema ya kwamba anataka kusuluhisha jamii. Ndugu zangu, jamii leo hii sote ni mashahidi. Ni jamii ambayo imetawala kila aina ya mabaya, jamii ambayo imetawala kila aina ya machafu, jamii ambayo imetawala kila aina ya dhulma. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tuna jukumu la kuikumbusha jamii ya kwamba Al-Imam Al-Hussein alitoka kwa ajili ya kukemea mambo kama haya. Leo mashehe, mapadri, viongozi wa serikali wote wanalalamika kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Leo wote wanalalamika masala ya wanawake kuonewa. Hivyo tukio la kuadhimisha kifo cha Al-Imam Al-Hussein maana yake ni kulaani na kukemea kila tukio ambalo haliendani na usawa wa jamii. Iwe kunyanyasa watoto, Karbala kuna watoto walinyanyaswa. Iwe kunyanyaswa mwanamke, Karbala kuna wanawake walinyanyaswa. Al-Imam Al-Hussein alikemea yote, na hivyo sisi ni muendelezo wa ile njia ambayo aliianzisha Al-Imam Al-Hussein ya kuhakikisha kwamba kila kitu kibaya kinaondoka katika jamii. Kwa hiyo sio tukio tu la mashia kuhudhunika na kulia, sio tukio tu la Waislamu kukaa na kusema Imam Hussein kachinjwa, la, bali ni kwa nini Al-Imam Al-Hussein alichinjwa? Je, ilikuwa ni kwa sababu tu ya vita kama tunavyoaminishwa ya kwamba Waarabu wanapenda vita? Hapana, ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kusuluhisha jamii. Tunazungumzia Waislamu ambao walikuwa wako tayari kuswalishwa swala ya asubuhi rakaa 4. Tunazungumzia Waislamu ambao walikuwa tayari kuswalishwa na kiongozi ambaye ni mlevi. Haya yote Al-Imam Al-Hussein aliyakataa, na ndiyo maana akatoka kuuzindua umma ambao tayari ulikuwa umeshapoteza mtazamo wake, ulikuwa umeshapoteza uhalisia wake. Kwa hiyo kuadhimisha kifo cha Al-Imam Al-Hussein ni kwa ajili ya kuenzi zile harakati za Al-Imam Al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Kisa hiki cha kuuliwa Al-Imam Husaini kinaakisi maisha mazima ya mwanadamu, namna gani mwanadamu aishi maisha ambayo ni salama, maisha ambayo hayana dhuluma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidini hapendi mtu yoyote kudhulumiwa. Imamu Husaini, ukiachana kwamba yeye ni mjukuu wa Bwana Mtume, yeye ni kiongozi ambaye ana ile responsibility ya kuweza kuiweka jamii sawa, na ndio maana Alimamu Husaini alipoona yule ambaye anaitwa Yazid bin Muawiya ambaye alitaka kujifanya mtawala kama utawala wa kisiasa, lakini dini haijui, Imamu Husaini akasimama akasema, lazima nipingane na mtawala wa namna hii, kwa sababu Yazidi alikuwa anaua watu. Yazidi alikuwa anafanya uzinifu, na kwa mujibu wa dini tukufu ya Kiislamu uzinifu haufai. Yazidi alikuwa hamjui mtu yoyote isipokuwa alikuwa anajua maslahi yake.
Yazid alikuwa anafanya kila aina ya maovu. Sasa Imamu Huseini ni yule ambaye amechukua nafasi ya Bwana Mtume. Imamu Huseini ni yule ambaye anafikisha dini salama ya Bwana Mtume. Kwa hiyo akaona kwamba lazima nitoke niweze kupingana na huyu mtu ambaye ni dhalimu. Imamu Huseini alikuwa na watu 72 na huyu Yazid alikuwa na watu wanajeshi zaidi ya 4,000. Wote wanapingana na Alimamu Huseini. Lakini kimeujiza ni kwamba Imamu Huseini hata kama alikufa, lakini aliweza kuua watu wengi zaidi ya 2,000, mtu mmoja. Na kila jeshi la Alimamu Huseini lilikuwa linaua watu wengi kutokana na imani na msimamo, lakini wanajua kwamba wanachokifanya ni njia ya haki, wanalolifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama walikuwa ni wachache, lakini ule uchache wao uliweza kuwatingisha maadui. Hivyo basi tukio hili tunaomba watu wote walisome, walifahamu vizuri. Wale ambao wanataka uadilifu, wale ambao wanataka uongozi. Kama unataka kuwa kiongozi katika jamii, lazima upingane na dhuluma, lazima ujue kila aina ambayo inakwenda kinyume na maadili ya uongozi. Lidhalika, ndiyo maana Alimamu Huseini alisimama kupinga dhuluma ili aweke mambo sawa, ili dini iwe sawa, ili dini iwe na amani, ili dini ionekane ni ile ambayo ameileta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Kwenye siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni kumbukumbu ya siku alo fariki dunia, alouawa kikatili mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, al-Imam Hussein alaihi salam. Kisoma kiswa hiki ni kwamba baada ya kuuawa al-Imam Hussein, baadaye Ashura ilibadilishwa ili kwa ajili ya kulipoteza tukio hili. Mimi naweza kusema kwamba tukio la Ashura pia kwa wanahabari ni muhimu sana, muone kwamba habari inaweza ikapotezwa kulingana na tukio vile lilivyo. Al-Imam Hussein aliuawa kikatili, kidhulma, lakini tukio lake lilitokea siku ya Ashura. Lakini baada ya hapo tawala zilizokuja baada yake ziliweka siku ya Ashura kama ni siku ya furaha, ni siku aliokolewa Nabii Allah Musa, ni siku Ibrahimu aliokolewa. Kukatolewa matukio mbalimbali ili kupoteza habari ya Ashura. Sasa habari ya Ashura ni muhimu sana. Hii ilipotezwa, sisi tunaiadhimisha, tunaikumbusha kwa sababu Al-Imam Hussein alitoka kwa ajili ya kutetea ubinadamu. Al-Imam Hussein mpaka kuuawa kwake ni kwamba yeye alikuwa kutaka kuionyesha dunia kwamba tayari ubinadamu umepotea, tayari unyanyasaji umeingia, tawala zilizokuwa zinatawala tayari ndio zilikuwa zinaongoza unyanyasaji, ndio zilikuwa zinaongoza uharibifu, ulevi na uzinifu na kila tabia mbovu. Al-Imam Hussein akatoka kwa ajili ya kurudisha ile misingi halisi ya Kiislamu irudi katika sehemu yake. Na ndio maana hata bendera alioshika Al-Imam Hussein alikuwa anasema, nataka niamrishe mema, nataka nikataze maovu. Haya ndio ambayo kwamba aliotoka Al-Imam Hussein alayhi salam. Alitoka na familia yake, waliuawa watoto, wanawake. Al-Imam Hussein alikuwa ni mkombozi wa mambo haya. Al-Imam Hussein pia alitoka, tunaweza kusema kwamba kwa ajili ya kuweka dunia iwe salama, uongozi uwe salama. Leo hii tunaadhimisha siku hii, lakini pia tukiombea taifa letu, uchaguzi unaokuja uwe ni uchaguzi wa salama, tuchague watu sahihi waongoze, watuongoze kwa hikma na maarifa, ili dunia iwe na utulivu, Tanzania iwe na utulivu, kwa sababu uongozi unapoharibika, unapokosa hikma, pia kunakuwa wananchi hawawezi kutawalika. Sasa Al-Imam Hussein alayhi salam alikuwa anapambana na Yazid ibn Muawiya ambaye kwamba tayari alikuwa ameharibu uwanja wa amani katika dunia hii. Haya ndio ambayo kwamba yalotufanya tutoke na tukufanya kumbukumbu ya Al-Imam Hussein.
Kina mama, watoto, wazee, vijana wote walikuwepo, lakini katika leo sisi tumewakilisha katika upande wa kina mama pamoja na watoto. Tukio hili ni tukio lenye kusikitisha, tukio ambalo linaumiza nyoyo zetu. Na siku hiyo walikuwepo wakina mama kama Bibi Zainab Kubra alaiha salam, alikuwa ni mwanamke hodari, mwanamke shujaa, mwanamke shupavu, mwanamke ambaye Aliusimamia Uislamu katika nyanja zote katika upande wa wakina mama, ambaye alirithi kwa Bibi Fatima Zahra alaiha salam. Na huyu Bibi Zainabu alikuwa ni mtoto wa Bibi Fatma ambaye ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwepo katika ardhi ya Karbala akiwaangalia kaka yake Al-Imamu Al-Husaini alaihi salam walivyoteseka, walivyouliwa kinyama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, napenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusome sana, tusibebeshe tu vitu ambavyo visivyokuwa na maana. Tusome ili tuweze, tukisimama tusimame kwa ujasiri, na tusimame tuzungumze yale ambayo tunayakini nayo, na tuyazungumze yale ambayo tunayajua.